Kilichopita pa Bugo Sud, wasiwasi inaongezeka kuhusu vijana wa etranger ambao wanahangaika sababu ya kukosa makao na wanaogopa kurudia pa Bugo wakihofia usalama yao, sababu kisha santre kulungula wanasingiziwa kama ni wao ndio walilunguza santre ya kudumia vijana walioondoka ndani ya vikundi vya kijeshi. Tujielekeze upande mwingine pa Bugo Nord. Merveille anaendelea kuzoofika na kuvunjika moyo kuona kupitia usalama mdogo ambao unapitikana pa Bugo Sud inazuia jamaa lake na la mchumba wake mwalimu kukutana ajili ya kutimilisha ndoa yao. Merveille anafikiri pengine ni hali hiyo ya usalama mdogo ndio unatuma jamaa hizi mbili kuwa na mefiance kati yao na kupunguza ushirika kati ya watu wenye uraia tofauti. Je, unahitaji kuelewa itaendelea namna gani maisha ya Bugo Nord na Bugo Sud? Karibu tufate pamoja kipindi hiki cha leo.
Ah, maraba, mbona mwalimu anachelewa sana leo? Alipata shida. Ah. Serveur, niletee kwanza jus moya baridi kwa ile komande yangu. Eh. Ah, wala tu uchunge kwanza. Mbona mwalimu akwake hivi? Akuse nipime kwanza mulokalize, nisikie kama nafikia wapi.
Chérie Merveille.
Oh, bébé. Ah, chérie.
Pardon sana kwa retard.
Ah, enfin unafika. Nilikuwa nishakuchunga sana. Umekuwa wapi?
Vraiment, on excusez sana kwa retard.
Mm.
Nilikuwa na réunion na ba jeune membre ya comité yenye kona gérer les projets ya ulimaji.
Ah, oui.
Et ndio.
Mimi naelewa sasa. Nilikuwa nishakuwa mwasiwasi mon bébé. Ndio.
Chérie, sema tu nilikuwa nisha kumanquer sana.
Vile vyote. Basi nikufiche. Sinjo kweli ile.
Ah. Pale ni bien. Na mimi nafurahi sana kukuona.
Asa chérie, réunion ilikuwa haina ba jeune.
Oui? Ah, niko najiuliza vya mingi sana saa hii.
Ah.
Niko najiuliza kama msiku za mbele hakutakuwa mashida kabisa kati ya vijana.
Ah bon?
Ah.
Aye tu, bilikuwa aye kule.
Chérie, hii hali ya insécurité mu region yetu, niko na nasagizi itagusa na kuharibisha sana mahusiano kati ya bajene ya Bugo na Muumuru.
Mungu wangu.
Mara sijui kama ni maisha gani kabisa. Kila wakati sasa tumeanza kuona evolution mu miradi mbalimbali tunaanzishaka kwa faida ya vijana. Aha, hakukosaki mashida ya kujitokeza.
En tout cas, mina regrette sana kusikia vile.
Na mimi nishaishiwa hapa kabisa.
Nikosa vitu mingi bingali vitaribika juu ya hii hali. Vraiment, je suis désolée, chérie.
Non chérie, hein? Hai tunasema vile. Chérie? Ma fleur, niambie s'il te plaît, hein? Kuko shida? Niambie, Merveille?
Leo asubuhi niliongea na myomba wangu wa Bugo Sud.
Hein? Anasema nini?
Alionyesha kama seremoni ya dot haiwezi wezekana hizi siku juu ya insécurité kati ya Bugo Nord na Bugo Sud.
Ah. Non, Merveille, Merveille usiniambie vile. Ah. Maraba atanjo. Ah, non.
Chikaze kunielewa mon chéri.
Chérie, ndakuelewa Maraba, ndakuelewa namna gani akini.
Hata na mimi benifurahishe.
Maraba, kama ni vitu gani hivi?
Asa, chéri.
Non, s'il te plaît, s'il te plaît Merveille, niache kwanza.
Jambo bi munganga. Kisha tu kupokea pele yako na pale pale nikakuye. Heureusement mimi nakuta uko mbele ya mlango ya salle de soins. Makasi kwa iko hae. Sitajua makasi kwa yeye huko.
Vraiment hali ya Makasi na bale bengine bote benye balumiaka pamoya ile siku yenye centre ilungulaka, bote vraiment banaendeka vizuri kabisa.
Mkweli?
Ndiyo kabisa. Kwanza niko nasema kama kesho bote ndabaacha barudie kunyumba, baendeleshe dawa kidogo kidogo kunyumba juu ya kiri.
Kweli? Sasa bi munganga, kama ni vile sasa unajua kama biko bien, unanitia nini d'urgence hivi? Mimi natoka ku bureau. Mimi nacha makazi zote za serikali ya Bugo zenye nilipasha tumika, mimi nakuya huko.
Me haiko mie vraiment njo nilikuitisha. Ni binamu yako Makasi njo aliniambia nikuitishe d'urgence. Na kainsiste nikuite sasa hivi.
Abo?
Nikwambi kama ni bia urgence, atakwambia ye peke tu njo mtaongea naye.
Mimi sielewi sasa ni juu ya nini.
Mbo, nami sijui, alikatala kabisa kunielezea. Alisema mpaka saa unafika we peke njo ataongea na wewe maneno.
Bi munganga, kama tu Makasi alikufa, si uniambie tu limwana limwa pale kunihangaisha hivi.
Hapana, hapana bibi, hapana, iko bien, hakukufa hapana kabisa.
Maana niingie kule nimwangalie.
Ndiyo, ingia muongee naye.
Niingie? Sawa sawa. Makasi?
Jambo Bi Merveille.
Mungu asifiwe. Habari gani?
Sasa Bi Margarita, mimi nashukuru sana kuona hivi unafika tena hapa. Bi Munganga ngali pale kumulango.
Akingali, chua nini?
Ule mere maki sikwatana mtumaini.
Chua nini?
Maki.
Ai, tunaweza kosa kutumainia mtu mweko na kutunza banduku. Mbona Mungu ngana kutunze masiku yote?
Siwata.
Na wewe unaanza sikia bien. Angalia siku ngapi zenye uko naye hapa. Iko na kushughulikia pamoja na wenzako wote. Kisha unasema sio umwamini. Probleme ni gani?
Bi Margarita, tena mimi siko na comprendre. Me unajua juu ya bile yenyewe watu walikuwa wanasema juu ya ile ya centre Kulungula, njoo natuma sina hata confiance na Bi Munganga. Juu mimi najua kama jamaa yake na marafiki yake ba mingi ni watu ya Yerusangi.
Ah, bile vya Irusangi unavitosha wapi? Unakuwa saa kukuwa napata formation mu centre regional ya demobilisation avant ilungule.
Pardon Bi Margarita.
Acha vile.
Au fait, mimi nitakwambia tu ke ikosa mimi na amwa lunguzi ile centre yetu ya demobilisation.
Nini?
Kamata hii barua hapa walinitumia, kamata kwa isome.
Leta kwanza.
Barua ile.
Tuone. Sasa weye mujinga Makasi, utajificha sasa wapi kuona centre yenye ulikuwa najivunia tunaipoteza, na ile ingali tu avertissement makubwa iko nyuma kwa jina la Yesu.
Naona sasa yuni kwa kwambia.
Barua gani Makasi?
Mimi sio hata.
Mbona haiko hata sinye?
Basi.
Ah, usihangaike, mimi naza tu ni tract hii.
Bi Margarita. Laki kama mimi nilituma mimi nakuitisha hapa ni juu sana nilipata hiyo barua. Sasa niliona bibi binaandikiwa ko, donc niliona kibile walikuwa sema juu ya wale ba étranger bilikuwa watu vya kweli. Juu mimi naiwa hii écriture iko hapa ni ya nani? Kivumu ndio aliandika hapa.
Hapana Makasi. Maki unatasema kama Kivumu anahusika na kulungula ya centre.
Ndio. Écriture ya Kivumu ile Bi Margarita.
Mbona vitu yake vyote viko mule na bilungulia amo. Unatasema tu anaweza tika aombe vile vyote kabisa.
Bi Margarita, hata na mimi siamini ataka Kivumu anaweza tufanyia vya vile. Mais en tout cas écriture yake mimi naiwa mzuri sana. Na sasa niko naangalia ile barua pale, donc sikuwa hata na douter écriture ya Kivumu ile iko pale.
Na inaonekana mtu ayue andika mzuri kabisa. Haya ya. Cho nini sasa hii bandu?
Mutima, hangi usikanyage pale.
Karame,
Ukipima tu pakanyaga, mimi nakwambia ile mimea haitakomala tena.
unanishitula sana Kambale, usiogope hata niko naona sasa.
Hey. Mhm.
Lakini wangu joni, ulipenda tena tufike hapa kushamba na kitu tumekawa sana murenyo pamoja na mwalimu, nishangu choka usikie tu.
Eh. Mutima, nikwambie, hii projet tu ndio iko makili yangu hizi siku.
Abu
Eh, nilipenda tu nijue kama bi tulipanda bishaanza komala wala hapana. Jikaze kunielewa rafiki yangu.
uko muwasiwasi kabisa, mwi siku tu kidogo naanza waza kuvuna.
Basi hata mwa ile sauti. Pupa rafiki yangu, pupa.
Nani pupa kabisa. Basa nye njo munakulaka nyama mubichi juu ya kukosa uvumilivu.
Ona huko.
Ndiyo.
Kuko mbegu zenye hazikutoa bien. Eh? Iko sasa kulikuwa mwezi mmoja kalitea mubaya.
Kambale, lakini nawaza utasema kama ni za kwetu muumuro. Unanicheka?
Ulishakuwa na akili lakini Mutima, eh? Umejua na nini kama njo mimi nataka sema tu sasa hivi.
Ngongwichi?
Ah, lakini wangu Mutima, ngoja nikwambie, akose nishakuwa na pepo ya kuchukia ba étranger. Eh? Mko naniombea wakati mwa moya.
Na iko saa tu ni pepo kabisa.
Aha. Eh.
Monsheri, ukuwe naepuka sana kufanya makonklizio mbio mbio. Itakusaidia sana kujua kuishi na batu.
Haiko hata kwepesi rafiki yangu. Nilikomala na watu wanapanaka tu matemanyaje za mubaya kuhusu ba étranger. Hasa sana watu ya muumuro. Hasa unaona ile ilitiaka mu watu mingi ya mochuki na mie ni vile vile.
Nikwambie Kambale, ukijikaza sana kufanya utafiti ya historia ya zamani ya hii regio, utagundua kama batu ya zamani ya Bugo na Muumuro wakati balikuwa banaishi mu umoja, balikuwa naishi muutajiri kupitia mapartage na maresources mbalimbali.
Eh. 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 Eh.
Ile complementarite ni utajiri ya batu, lakini batu habajuaki.
Ah. Abo?
Ndiyo, batu mingi habajuake kabisa.
Kweli ile manake? Manake vile njo vitu vilikuwa zamani.
Ndiyo.
Eh, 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 eh.
Inafaa kabisa ujikaze sana kujiinterese ku historia ya zamani ya hii regio. Utavumbua vya mingi sana penye pia vinaunganisha batu ya kule na huku.
Ah. Kweli. Unasema kweli lakini Mutima, siwe kitu hata kwa vitu vya zamani.
Naguzi kinu pe.
Ngoja maraba.
Nini?
Mbona telefoni yangu iko na sone saa yote? Ngoja niangalie kwanza.
Angalia.
Eh, mama eh. Mutima, kumbe ni watu ndio wananiandikia kwa WhatsApp.
Karami.
Aseme niwaongeze mu groupe yetu juu ba integre ma activités za kushamba yetu.
Kweli? Kambale nikwambie, wakati nilionaka tu bajene ba mingi wanatukuta pale kushamba, nilifurahiaka sana kabisa.
Ah.
Balipenda sana hii miradi yetu.
Ndiyo.
Na ile siku na sisi tulitumikaka mu ambiance.
Nikwambie, hii ni bia tuko tunaongezeka kila siku.
Karame.
Pale na kazi itaendelea sana tena na haraka.
Ndiyo.
Lakini Mutima, sasa niko nakumbuka, mimi nacheka sana. Unakumbuka vile tulikuwa tulisha kuwa panike wakati tuliona wale bashiri wanakuwa kwa mbali. Tulikuwa tunaogopa tunawaza wanakuwa tushambulia.
Unajua nini wangu? Bwana, iboga yetu nayo inatuziaka bya mingi sana bya mzuri.
Ile ni kweli.
Tuliogopaka kabisa, twatitiye cyane.
Boga haiko kitu mzuri mimi nakwambia.
Twatinye tena tugatitira.
Chérie Mutoni, chai itapola chérie. Mbona ukule chérie wangu? Kula chakula napendezea kuliwe ni ngali moto. Eh? Uko nawaza nini kwanza?
Bon appétit chéri. Mie ndakula tu, usijali.
Jikaze tu chérie wangu kuwe na furahi, eh?
Ndiyo.
Tulishaoana wangu na maisha inaendaka tu polepole, haikuwe na formule.
Kweli.
Eh? Hivi tunaanza maisha ni sawa tu. Chérie wangu Mtoni, mbona kosa ufurahie hii nyumba?
Sema tu.
Umu njo mwako chérie wangu, eh? Ni mwetu mwa kwanza en attendant. Uelewe tu. Hata kama ni kashambre na salon, tuelewe kwa vile.
Ah, chéri Chuma. Mbona unasema mingi? Mi sikatana waza vile vyote vyenye unasema pale.
Ah, chérie Mutoni, mimi nakujua sana. Siwezi sababu saa yenye mawazo yako yanakupitia. Eh? Make hii mawazo yako iko deja naenda mbali. Me, sawa? Kama haiko njo venye uko nawaza, haina problem. Niambie basi uko nawaza nini lakini chérie.
Chéri, niko najiuliza hii nyumba ya watu yenye tulikamata, tutakuwa nalipa na nini? We yule centre regionale ya bademobilize kwenye ulikuwa natumika ilishalungula na hii biashara yangu ya legime
Petit problème. Petit problème.
Hawezi weza gharama zote za mai nyumba na kulipa nyumba yenyewe he.
Ndio vinakusumbua vile.
Ndiyo, inanisumbua sana.
Ah, sikia nikwambie chérie wangu. Weye utulizane. Mie niko fundi.
Eh?
Hata kama centre ya bademobilize ililungula, haiko njo akili yangu. Akili yangu haikulungula. Eh? De toutes les façons niko fundi. Na fundi hawezi kufa na njala wakati angali na mikono na akili yake yote.
Wewe napenda tutia mutu moyo. Njo maana sitasikia vyako. Unajua kama hizi siku takuwa vigumu niendeshe biashara yangu.
Jua nini?
Juu batu ya Bugo bangali na tabia ya kubagua ba etranger. Siku ngapi hizi zenye zilisha pita na siyaona tawa kukuita juu ya kazi fulani ya ufundi. Fikiri kwanza, acha miza bwanangu, tutaishi namna gani sheri?
Ah, ni kweli kwanza bwana, unanikumbusha unajua. Si nilikuwa nishafunga telefone yangu juu ya kuepuka mafujo ya mamangu Tabu. Mama, si unajua wewe peki.
Ndiyo.
Ewa, angelijua tu kama tunapanga mwa hii quartier pembeni ya quartier yake, kama ulishamuona tu hapo.
Mi najua ile, lakini mie niko nawaza juu ya maisha, namna gani nitaendelea papa.
Ndiyo normal. Ah bon. Uko unajibebesha mzigo yenye haiko yako chérie wangu. Ah, kazi ya kuwaza vya kukula, vya kuvala, vya kulipa nyumba na zingine gharama zote bisikuwe na kusumbua hata kidogo.
Aye.
Mie njo baba wa hii nyumba chérie wangu. Eh?
Kweli.
Na mimi napashwa chukua gharama yako yote na ya jamaa yangu. Sawa vile tu baba wa kukamilika.
Kweli.
Ndio. Eh?
Sawa baba, ukamilika. Fanya sasa kazi yako tuone. Kwanza hakuna savo ya kufura.
Oh, chérie Mutoni, iko sio unakosa tu vya kusema. Nilikuwa na wazo utasema kunakosa bunga wala kunakosa makala. Njoo ingini shangaza. Me chérie wangu, niko sérieux. Ya lazima kwangu ni kuona tunakamilisha mapendo yetu.
Kweli.
Ndio, juu tunaanza ikala deja pamoya, haone kama tunashinda ile mavita ya ubaguzi ya makabila.
Ni kweli, lakini sijisikie mzuri kuona paka hivi jamaa zetu. Kwenu saa vile kwetu. Hakuna mwenye anajua kwenye niko na niko nafanya nini. Banajua tu kama nilivukaka huku Bugo Sud na njoo basi.
Ndiyo, lakini nakumbuka bwana.
Niko hata naogopa kutembea kusudi bakwetu basinione. Kisha nikose vya kubambia.
Ah. Usijali chérie wangu, eh? Tuchunge kwanza hii mazaruba ipite. Juu itatulizana tu à un certain moment. Ndakusindikiza kwenda ona bazazi na tutabayafasiria tu bitu yote.
Chérie, kuko mgeni mwenye ulipashwa pokee.
Mie hapana hata chérie, pengine we.
Na mie hapana. Mungu wangu. Naweza kuwa nani huyu sasa?
Umeelewa namna gani kipindi hiki? Makasi alitisha haraka Bi Marguerite akaonesha barua ambao watu wenye kujisifu kulunguza santre kwa kuharibu muradi ya kugaramia vijana waliondoka ndani ya vikundi vya kijeshi. Ila kwa mshangao ya wote, Makasi alisema kama anatambua hiyo ni mwandiko ya mwenzake Kivumu. Je, kisha kusikiliza kipindi cha leo, unafikiri namna gani watu wanaweza epuka kushutumu watu wa kundi lingine wakati kunakuwa shida ama usalama mdogo?
Unaweza wasiliana nasi kupitia 09 99 09 11 01.
Kumbuka Kesho inatolewa na shirika La Benevolencija.